Akizungumza katika ufunguzi wa maonyesho ya biashara ndogo ndogo na vyama vya ushirika katika chuo kikuu cha Embu, Rais William Ruto ameendelea kutetea mpango wa makato ya hazina ya nyumba.
Saidia.
Rais amekariri kuwa lengo kuu la mpango huo ni kubuni maelfu ya ajira kwa vijana na kukuza uchumi wa viwanda hapa nchini.
Watu wengi wananiuliza, mbona wewe rais unasukuma hii kitu sana? Why, what is urgent? Ni nini ya dharura? Mimi nataka niwaulize vijana wetu wanaotembea barabarani kwa sababu hawana ajira. Is it urgent for us to look for a job for them or is it not? See, it is urgent. That is what is urgent. So wale wananiuliza hii housing mbona iko urgent sana kwako? Mimi nawaambia what is urgent to me ni millions of young people who are walking our streets and villages when they don't have jobs.
Kulingana na rais, ujenzi wa makazi ya bei nafuu utapunguza gharama ya maisha nchini kwa kuweka huru ardhi ya kilimo katika maeneo mashambani ili kutumika katika uzalishaji wa chakula.
Badala ya kutumia ardhi zetu kuwa ya makao, tufanye affordable housing katika miji, katika towns, ili tutumie mashamba yetu kuzalisha chakula, ndio tupunguze gharama ya maisha, kwa sababu chakula itakuwa kingi.
Wanaopinga mpango huo wamesutwa kwa kutotoa suluhisho kwa matatizo ambayo yanawakumba vijana.
The truth of the matter ni ya kwamba affordable housing ni ya kumaliza mambo ya slums. We are inviting our detractors, if they find affordable housing cannot solve the issue of the slums, to give us their plan.
And I want to promise you, sisi watu wa Embu, we support the housing project. Ama namna gani?
Baadaye rais alizindua ujenzi wa soko la kisasa mjini Embu litakalogharimu shilingi milioni 700. Pia alizindua awamu ya kwanza ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Dennis Fundi, Runinga K24 kutoka kaunti ya Embu.